Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni leo, nataka nitoe taarifa kwanza kuhusu hali ya usalama ya mkoa wetu wa kipolisi wa Tarime Rorya, na kimsingi hali ya mkoa ni shwari. Wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku za kiuchumi, lakini pia yako matukio machache ambayo napenda nichukue nafasi hii kufahamisha umma. Kwanza, mnamo tarehe 12 mwezi huu majira ya saa 6 na dakika 3 usiku ndani ya mgodi wa Barrick North Mara, mtu aitwaye Jackson Nyamonge Itundura, ana miaka 28, Mkuria, mkazi wa kijiji cha Nyamwaga, alikutwa akiwa pembezoni mwa ukuta ama uzio wa mgodi wa Barrick North Mara akiwa na majeraha mawili, moja kifuani, jingine tumboni upande wa kushoto, majeraha ambayo yanatokana na kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Bwana Jackson wakati anakwenda kupewa msaada na askari wetu ambao wanafanya kazi ya ulinzi katika eneo hilo la mgodi, walimkuta tayari akiwa amefariki dunia. Uchunguzi wa awali uliofanyika kupitia CCTV kamera za mgodi unaonesha kwamba mnamo majira ya saa 6 na dakika kadhaa usiku watu wapatao 11 ambao tunasadiki ni wavamizi walivunja uzio wakaingia ndani ya mgodi wakiwa na silaha za jadi ikiwemo mapanga. Lakini muda mfupi baada ya kuingia kwenye eneo la mgodi, miongoni mwa watu hao 11, moja kati yao kwa mujibu wa CCTV kamera alionekana kudondoka ghafla, na muda mchache baada ya kudondoka, wenzake kwa haraka sana walimbeba na kukimbia kusikojulikana. Lakini uchunguzi wa CCTV kamera pia unaonesha baada ya saa 1 baadaye watu hao walirudi na huyo mtu na baadaye kumtelekeza kwenye uzio wa mgodi, na askari waliokuwa doria walifika mara moja kwenda kutoa msaada, na walifanya hivyo. Baada ya kumpeleka hospitali, daktari alithibitisha kwamba mtu huyo amefariki dunia. Aidha, uchunguzi umebaini pia kuwa kifo cha marehemu kimesababishwa na kuvuja damu nyingi ambazo zilitokana na majeraha aliyopata. Aidha, katika uchunguzi wetu pia tulibaini kwamba marehemu pamoja na wenzake baada ya kuingia kwenye mgodi walifanya uharibifu mkubwa wa kushambulia na kuharibu vibanda vya walinzi ambao ni vijana wa ulinzi shirikishi wanaotoa huduma ya ulinzi katika eneo hilo la mgodi, na pia waliwajeruhi walinzi shirikishi kadhaa. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii pia Kufahamisha umma kwamba sisi tunaendelea na uchunguzi kuhusu shauri hili na tutakapokamilisha tutachukua hatua. Lakini ifahamike kuwa wakati tukio hili linafanyika, kwa mujibu wa CCTV kamera haionyeshi uwepo wa askari polisi katika eneo la tukio. Lakini ikumbukwe pia kwamba mgodi wa North Mara si tu unalindwa na jeshi la polisi. Wako vijana wa ulinzi shirikishi ambao wameajiriwa kufanya kazi hiyo na mgodi, lakini ipo kampuni ya ulinzi binafsi ya SGA ambayo pia wanatoa huduma hii. Baada ya ufafanuzi wa suala hilo, naomba nirejee kidogo kueleza matukio machache ili umma ujue kwamba kinachofanyika ni nini, na wakati mwingine kuondoa upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu. Baadhi ya matukio ambayo yametokea katika mgodi wa North Mara ni kama ifuatavyo. Tarehe 13 Julai mwaka jana, majira ya saa 5:30 usiku, katika mgodi wa dhahabu wa North Mara eneo la Gena, kuna mtu anaitwa Musoba Saima Machugu. Huyu ana miaka 25, Mkuria, mkazi wa kijiji cha Genkuru. Huyu alijeruhiwa kwa kupigwa risasi na askari ambao wanafanya kazi ya operesheni katika mgodi na alifariki baadaye wakati anapatiwa matibabu. Lakini chanzo cha tukio hili ni kwamba marehemu na wenzake wapatao 30 walivamia mgodi wakiwa na silaha za jadi. Baada ya kuvamia kwa lengo la kupora madini kwa nguvu, na askari walipojaribu kuwatoa wavamizi hao, walipambana, walishambuliwa kwa kutumia silaha hizo, kitendo ambacho kiliwalazimu askari kutumia silaha za moto. Tukio hili tulilifuatilia kwa mujibu wa CCTV kamera na tulibaini kweli askari walihusika na tukio hilo. Tulifanya uchunguzi wa kina kupitia CCTV kamera, lakini kutoka vyanzo vingine, na tulipeleka jalada la shauri hilo kwa wakili wa serikali alisome na kutoa mwongozo wa kisheria. Katika mwongozo aliotoa wakili wa serikali alieleza kwamba askari hakuwa na namna, kwa sababu askari walishambuliwa moja kwa moja na wananchi hao, kitendo ambacho ni kinyume, lakini ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na tukumbuke hawa ni wahalifu, waliingia na kutaka kupora rasilimali za nchi. Lakini tukio jingine lilikuwa la tarehe 21 mwezi Septemba mwaka jana. Hili lilitokea ndani ya mgodi eneo la Gena, ambapo mtu mmoja aitwaye Chacha Baro Bisaka Mkuria, mkazi wa kijiji cha Komarera, alikutwa na askari polisi akiwa ameanguka chini, na baada ya askari kumchukua wakati wanamkimbiza hospitali alifariki dunia. Baada ya kupokea taarifa hii, uchunguzi ulianza mara moja, na kupitia CCTV kamera za mgodi inaonekana marehemu alichomwa na kitu chenye ncha kali na wavamizi wenzake wakati wanagombania mawe yanayodhaniwa kuwa ni madini ambayo walipora kwenye mgodi. Lakini tukio hili pia watu wanapotosha umma kwamba askari polisi wanahusika.
Tukio la tatu hili lilitokea tarehe 26 Novemba mwaka jana majira ya saa 8 mchana eneo la Gena ndani ya mgodi, ambapo Mwita Agostino Mwita, huyu ana miaka 21, mkazi wa kijiji cha Genkuru, alikutwa na askari akiwa ameanguka chini, na wakati wanampeleka kwenye hospitali ya Nyamwaga alifariki dunia. Baada ya kupokea taarifa hii, sisi kama jeshi tulianza uchunguzi wa kina, na bahati nzuri mgodini pale ziko CCTV kamera ambazo zinaonesha kila kitu. Uchunguzi wetu ulibaini kwamba huyu Mwita akiwa na wenzake zaidi ya 100 ambao waliingia na kuvamia eneo la mgodi kwa dhamira ya kupora mawe yanayodhaniwa ni dhahabu. Baada ya kuingia, askari waliokuwa doria walikwenda kuwatoa. Askari wetu kwa weledi mkubwa walifanikiwa kuwatoa, lakini eneo la mgodi lina strips. Wakati wanatoka aliteleza, akabiringika, akaenda kupigiza chini kichwa. Alivuja damu na ndio chanzo cha tukio la kifo chake. Lilitokea tarehe 17 Disemba mwaka jana, ambapo mtu aitwaye Rioba Kisiri ana miaka 35, Mkuria, alichomwa na kitu ambacho kinaonesha kilikuwa ni cha ncha kali sehemu ya goti la mguu wa kushoto na watu ambao hawakufahamika mara moja. Majeruhi alifikishwa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime eneo la Nyamwaga kwa ajili ya matibabu, lakini alifariki baadaye akiwa anaendelea na matibabu. Tulifanya uchunguzi na uchunguzi wetu wa awali kupitia CCTV kamera za mgodi hazikuonesha tukio hilo. Tunaendelea na uchunguzi kwa kutumia vyanzo vingine vya habari ili tuweze kubaini waliohusika na tukio na hatua ziweze kuchukuliwa. Tukio la mwisho ambalo lilitokea tarehe 23 mwezi Disemba mwaka jana majira ya saa 8 mchana eneo la Gokona ambalo lipo ndani ya mgodi wa Barrick North Mara, kijiji cha Kewanja, mtu aitwaye Julius Niko Marande, miaka 30, Mkuria, mkazi wa kijiji cha Mrito, ambaye kwa mujibu wa uchunguzi alikuwa ni mvamizi eneo la mgodi, alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni na baadaye alipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Alifariki dunia wakati anapatiwa matibabu. Uchunguzi wa awali kupitia CCTV kamera pia haukuonesha jinsi tukio lilivyotokea, bali ilionekana tu akiwa anapakiwa na wenzake kwenye gari aina ya Probox kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Kwa ufupi, matukio yote haya mmeona nature yake, lakini matukio yote haya ni ya uvamizi wa mgodi, kupora rasilimali za nchi. Sisi jeshi la polisi, kwa mujibu wa sheria, tuna wajibu wa kulinda watu pamoja na mali zao zikiwemo rasilimali za nchi. Nitoe wito. Kabla ya kutoa wito, labda nitoe ufafanuzi kidogo pia. Pamoja na matukio haya yanayohusisha wavamizi, lakini wapo askari pia. Askari polisi wawili walipoteza maisha kwa kushambuliwa na wavamizi, akiwemo askari namba G 600, namba G 6132. Huyu ni Koplo Novatus Peter Joseph na mwenzake. Lakini askari 30 walijeruhiwa, kati yao askari 7 wamepata ulemavu wa kudumu. Pamoja na jitihada za kuzuia, ambalo ndio lengo letu hasa, wavamizi ambao ni wahalifu wasiingie kwenye mgodi, bado matendo haya yanaendelea. Lakini kwa ufupi tu naomba mfahamu kwamba kwa kipindi hichi cha miezi 6, jumla ya mashauri 73 yanayohusisha uvamizi mgodini yaliripotiwa. Mashauri haya yote yanahusisha uporaji na uvamizi. Katika mashauri haya, mashauri 36 watuhumiwa walihukumiwa vifungo mbalimbali gerezani, lakini mashauri 21 haya yalihusisha vijana wadogo ambao wengi wao walikuwa chini ya umri wa miaka 18, walifungwa vifungo vya nje. Kesi 15 bado zinaendelea mahakamani. Kutokana na hizi changamoto zote ambazo nimewaeleza, serikali ya mkoa, wilaya na jeshi la polisi kwa upande mmoja, kwa kuamini kwamba silaha kubwa ya kuwabadili au kuwafanya wananchi watii sheria ni kutoa elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mara kadhaa ametembelea vijiji vinavyozunguka mgodi akiwasihi wananchi wanaoishi maeneo yanayozunguka mgodi waache uhalifu huu. Mkuu wa wilaya ya Tarime kwa nyakati kadhaa akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya amepita vijiji vyote kuelimisha wananchi. Lakini tatu, sisi kama jeshi la polisi, mimi kama msimamizi wa mkoa nimefanya vikao vya uelimishaji karibu vijiji vyote 11 vinavyozunguka mgodi, na tulikubaliana kimsingi kwamba wanaachana na matendo haya. Lakini sisi kama jeshi, kwa kuamini falsafa ya polisi jamii, tulizungumza na mgodi tukawashirikisha kwamba pengine ipo haja kupitia falsafa ya polisi jamii tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi katika eneo hilo ambavyo vitawachukua vijana wa vijiji vyote vinavyozunguka eneo la mgodi ili wasaidie katika shughuli za ulinzi, lakini iwe njia mbadala ya kuwawezesha kiuchumi kuachana na matendo haya. Utaratibu huu ulianza mwaka jana Na mwaka jana tulikuwa na zaidi ya walinzi shirikishi 298. Mwaka huu vijana wengine waliajiriwa kwa kazi hiyo ya ulinzi shirikishi na kufikia idadi ya 527. Wote wanalipwa na mgodi, na ilikuwa ni jitihada ya mgodi kuhakikisha kwamba wanaondoa kadhia ya uvamizi hasa inayofanywa na vijana wanaozunguka eneo hilo. Kwa wananchi wa Tarime, kwa Watanzania wanaonisikiliza, kwamba uvamizi, uporaji unaofanyika kwenye eneo la mgodi na matendo yote yanayohusisha uhalifu katika eneo la mgodi ukome mara moja. Watambue kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na kila mwananchi anapaswa kutii sheria za nchi. Sisi kama wasimamizi hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa wote watakaofanya uhalifu katika eneo la mgodi. Niwaombe sote kwa dhati tukatae uhalifu huu. Na sisi naomba niwahakikishie kwa askari ambaye atakwenda kinyume kutenda nje ya utaratibu na maelekezo ya jeshi, hatutasita kuchukua hatua, na siku zote tunafanya hivyo. Jambo jingine ambalo napenda nilieleze ni kwamba mwaka huu 2024 ni mwaka unaogawanyika kwa mbili. Kwa mila na desturi za wananchi wa mkoa huu, ni mwaka ambao wanafanya sherehe kubwa ambazo zinalenga kufanya matendo ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Tunazo taarifa kupitia vyombo vyetu kwamba maandalizi yamekwisha anza. Maandalizi yamekwisha anza. Nitoe wito na kuwasihi wananchi waachane na matendo haya ambayo ni kinyume cha haki za binadamu, lakini ni ukatili dhidi ya watoto wa kike. Ni wasihi waachane na mila potofu. Tumeshaelimisha vya kutosha, tumezunguka kila eneo kutoa elimu, na kwa wale wachache ambao hawataki kubadilika, tutawalazimisha kutii sheria kwa kuchukua hatua zipasazo. Mwisho, naomba ni wahakikishie wananchi wa mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya kwamba tumejipanga kuwalinda na tuko tayari kukabiliana na changamoto kwa yeyote ambaye anakwenda kinyume na sheria. Baada ya maelezo yangu hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni.